Sizungumzi chochote ila kama una peni nipe, niazime peni. Ngoma iko hapo. Halo,
Habari ya leo ndugu yangu,
nzuri. Ungenipa kama dakika 10 hivi.
ni Musa Mnanga kutokea Mbeya.
Naomba dakika 10, kuna kazi nafanya hapa. Haya, asante. Mungu. Sasa wewe usizungumzi chochote, mimi niseme maneno mawili tu ambayo itakuwa ni message kwangu kwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona siku 14 tumeweza kumaliza changamoto ya mstari mmoja, lakini najua clip zangu zinafuatiliwa na watu wengi kwenye mitandao ya nje, watu wa nje na kadhalika. Lakini ombi langu kwa watu wa nje ya Tanzania, kwa mfano leo nilikuwa nje ya mji kidogo, nimechelewa kuja. Tutajitahidi kutengeneza utaratibu ambao watu wote tuwe tunakutana ofisini kuliko nje ya ofisi. Sasa namna gani tunatengeneza hiyo? Tunajaribu kufikiri kwa kina ili tuweze kulitatua hilo. Lakini hasa watu wa nje, watu wengi wa nje ni kwa nia njema mnataka private, lakini tunawaumiza wengine ambao wako kwenye foleni mpaka sasa. Kwa hiyo ningetoa wito watu wa nje, jamani, bahati nzuri ofisini kwetu hatuna neno linasema HIV, hatuna. Mtu anakuja kama ana shida ya kuongea na T.R.Msigwa, basi tunaongea tunamalizana ndani, mtu anatoka akiwa yuko salama. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kutoa kama message kwa watu wako nje ya Tanzania. Lakini nukta ya pili, namshukuru Mungu, siwezi kumtaja wala wasifu huyu mtu, lakini kitendo cha kutoka nje ya taifa analoishi kuja Tanzania kukutana na mimi, na nafarijika kuona sasa atarejea katika taifa lake akiwa na mstari mmoja. Kitendo cha imani yake kutoka alipo mpaka hapa na kurudi akiwa na mstari mmoja, kwangu mimi ni faraja kubwa, lakini inanionyesha nilichokifanya ni kizuri zaidi, kwa sababu hata huko kwa wenzetu kuna njia mbili, kuna sindano aidha kidonge, lakini hatujafikia hapa tulipofika sisi watu wa Tanzania. Kwa mara nyingine tena niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hekima hii na uwezo huu. Si ujanja wangu wala elimu yangu, ni rehema ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu aendelee kutuwezesha, tuendelee kuwapa faraja ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Lakini kubwa zaidi, ujumbe wangu wa mwisho, namaliza kauli yangu katika siku hii ya leo, ni lazima tupiganie afya zetu.
Kwa kila hali na mahali, hakuna njia nyingine. Ukikata tamaa hakuna jinsi, lakini gharama ya matibabu kwa kweli kuna watu wako katika hospitali ambazo ningependa kutaja jina lake zinatisha. Sisi watu hali ya chini, sijui hatima yetu itakuwaje. Kwa mara nyingine tena narudia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufarijika kwa hichi ninachokiona hapa leo.